بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Isa chimo katika chiwo cha Arbain An-Nawawi, hadithi 40 za Imamu Nawawi, na mnango ama hadithi ya 10 nayo inakodhera alkasbu lhalali, kuondoka maadamu kasbata za halali na kepuka za haramu. Mtume sallallahu alaihi wasallam na kichibarsha apo shtakinenda mbe kavu kavu chimaliza shakhshereha hadithi insha Allah taala. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu, hadire pokela Abi Huraira radhiyallahu anhu qala, waye hadire qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, hadire mtume mujitu sallallahu rahma za mujitu wasalla alayhi inamshikileye mtume wasallama na amani iluke na kwa dani mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha kwa mujitu tayyibun, mujitu ni msura, la yaqbalu hatakabali amali illa tayyiban, illa amali ijewero sura ya halali. Wa inna Allaha, na haqiqa mujitu, amara almu'minina, amurile wantu mu'mini, bima amara bihi almursalina, yaye wa amurilo mitume na wantu mu'mini wa amurile jisiyo mujitu amurilo isa tena yo amriye na kuya si. Faqala ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire kwa mujitu ta'ala amriwe ilu hadire, ya ayuha rusulu, eni mitume, maana mitume mujitu, kulu jani minatayibati, katika izije za halali zisura, wa amalu, fanyani salihan, amali njema kumridhisho mujitu. Waqala ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa na mujitu hadire katika aina kamuro wantu kanra ije ni mitume isa ni wantu muumini nao, ya ayyuhalladhina amanu, eni wantu muumini wote wantu muumini wanakamurowa isa mujitu kwa kulu jani min tayyibati, karka zintu za halali zisura, ma razaqnakum, yasichin ruzuqilo. Thumma baada hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam dhukurile dhakara dhukurile arrajula, muntu yutilu safara, fanyizendre na fanyandre safarie, maana umo katika safari ndre, ash'atha, mishungie simeme simeme ni katika alama ya safari, aghbara, mzimayo mivumbi ya safari, yamuddu yadaihi ila samai, muntu kama oyo anakorora mikono ikuzimu na korora mikono ikuzimu na kulomba dua na kulombo na kuhadani ya Rabbi ya Rabbi moja mpakadha ya Rabbi nepusha na kadha. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuhada mtu huyo hajibowi. Kasababu gani? Wa mat'amuhu haramun, chakujache chae umo katika safarie amo chae hujo ni haramu. Wa mashrabuhu, chakunwache maana maiye ni haramun, na ni haramu nacho. Wa malbasuhu, na mavaroe nguoze haramun ni haramu. Wa ghudhiya bil harami, na mtu oyo korsheza ka haramu, korsheza hadire rishiza cha haramu. Fa anna yustajabu lahu, jisai mtu utakondoko takujiboa, maana mtu huyu hajiboi maadama kujake ni haramu, kunwa chai na kuno ni haramu, kuvalake ni haramu, korsheza kandila za haramu, oyo hajibowi duaye. Rawahu Muslim, hadithi hii pokela na al-Imamu Muslim. Chingine katika sherehe ya hadithi hii na faida yimo katika hadithi hii inachiwelele mawaidha kodhi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, haikodheri tu zintu zina maana, ni zintu zina hikma, ni zintu zinayo muntu shitumikila huliwano hapa duniani na akhira. Chingine katika sherehe na kwada hadha alhadithu adhimu naf'i, hadithi kama iya manfaa ni mingi, liannahu yatadammanu bayanu hukmi duai, ina hufungamana na kuwa kubayina dua je dua za maadamu zurombo Wa shurutihi, shartize, sharti za kuondoka khtakabaliwa dua, wa mani'ihi, na zintu hondoko hurebo dua ku khtakabaloa. Lelo china kulomba dua mara nyingi takuona tazina khtakabaloa. Dua zina zushuruti, dua zina wakati msura muntu kulomba baadi ya sala, baad baina aladhani waliqamati, muntu yadhinila na hata inaqimoa sala wakati oyo dua hujiboa katika thuluthu leili alakhir, muntu ondoshe tahajudi na kulomba kila baadi ya sala ya fardhi dua hujiboa. Na masharti yaye kuondoka kujiboa ni muntu kwa aina kuondoka na kuja halali, chakuja cha halali. Na zintu hurebo dua kujiboa ni muntu moi katika ni kuondoka kwa aina kuja haramu, na kuna haramu na kuvaa nguo za haramu. Mtume sallallahu alaihi wasallam fa anna yustajabu lahu, oyo takujiboa takufata kulomba tu hajibowi. Wa fihi alhathu ala alinfaqi min alhalali, na inakhtira wantu ipupa hadithi iyi kuwa muntu kuondoka khtomora chaye na khtomora. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, mujitu ni msura hakhiri illa chisura cha halali. So enzele bishire bori na kenda na kendera hija, enzele na kubora na kendera umra na kendera hija, enzele fanyize khiana kuja na kufunga na kutawadhira na futurila, ondoshere boze nguo ya wantu, bozele ya mai ya wantu na kuondoka na kutawadhira na kusalila, mujitu atakabali. Isa hizo ni hatari. Kama mjana moyo adila waliko shekhi mene na kenda na kubora mahala na kuboro na kupelekea masakini, na kenda sukhuni na kubora chakuja na kupelekea masakini. Ambila ni jisai adia alhasanatu bi'ashri amthaliha, zema muntu shifanya chimoka 10, wasayiatu bimithliha, mujitu na muntu shifanya ziovu chimoka chimoi, isa 10 mishtindilwa moi sitakunsalila kenda sitakunsalila na kutosha ruhuye kwa aina kufanya zema. Shekhi chimambila Mtume hadire inna Allaha tayyibun, mujitu ni msura, la yakbalu, hatakabali amali illa tayyiba, iji sura ya halali ifanyizaka ikhlasi kamero radhi za mujitu subhanahu wa ta'ala. Isa hadithi hii inakhtira wantu ipupa kuondoka khtomora karkandira ya halali. Wanahyu anil infaqi min ghairihi, na inakureba muntu kuondoka khtomora karkandira ya haramu, maana inakhpataka haramu na kenda na khtomora haimfi mera patacha hurio ndio endera hijira fungira fanyiza ibada itakhtakhabalowa chimaliza nanko sende khtara cha haramu kenda khtomora haitakhabalowi na kubarsha wakati huo. Wa anna almaakula walmashruba, na kuhada na izije za kuja izi na zintu za muntu ya naye na kuno, walmalbusa, na zintu zinakuvalowa, wanahuhuma, na mfano hizo, yambaghi an yakuna halalan, ni lazima kujako inawe halali chisula dua yokutakabalowa chakunacho inawe halali khalisan, inawe na kumerloa radhi za mujitu halalan, ni halali ntakudangamana halali na haramu tashkhadara. Mfano halali na haramu shwawe no ibaldi izima ya mai ondosheretile itete imoi ya mane takhadira kenda khtawadhira ukhadiri shtara mali ya halali tele shikabile haramu ni kama shtunguru hondoka huoza na hizo hondoka hangamiza, ni kama siki chondoka shtara habumoi shtira katika uki mzima utakangamira na haramu na au chingile katika halali zimai hubabaisha. La shubhata fihi, mali tayamu shubha ni khiana, ni wanafakhi, ni kubora, ni kunini sula muntu kaepuka chiza husababisha duayo isijiboa. Isa na kuhada Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha tayyibun ay munazzahun anin naqaisi, mujitu ni msura epushire, ni mwenye kepushowa epushire mujitu subhanahu wa ta'ala na kila upungufu, ntana sifa ya upungufu hata shkhadara. Wa muqaddasun, tahirishiza mujitu subhanahu wa ta'ala tahirishire anil afati, na ismu ya afa, madhara mape, waluyubi, aibu mape kwa mujitu nayo mujitu epushire na hizo. Wa tayyibun, mujitu ni msura fi dhatihi, katika dhatiye. Wa tayyibun fi sifatihi, sifa zote sifa sura sura zimthibitile mujitu. Wa tayyibun fi af'alihi, katika stendo zayo fanyo zote mujitu afanye illa ya khairi sura.
Ni msura mujitu. Ya pili na kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam la yakbalu illa tayyiba, chwa menewe ni msura hatakabali, ay innahu la yakbalu min al-a'mali, hatakabali karka amali illa ma kana khalisan, illa amali ijemenewe ondoshero fanyizo ka ikhlasi qalbini kaketire kwa miamali inakhfanya sina kumera sifa ka wantu na kumera kwa mikhpata radhi za mujitu subhanahu wa ta'ala. Min almufsidati, khalisan min almufsidati, iwe itahirishiro ino ikhlasi na kila zintu fisido amali, kama ni ria, kama ujbi, muntu kuona ruhi wa mtaku kamami karka funga karka sala karka khdomora mtaku kamami, hiyo ni ujbu. Hadire chiwawe fanyize amali alhamdulillah, hii ni tawfiki tu ila zeka mujitu sio kaka ni kamujitu. Wala min alamwali, wala mali nayo illa ma kana halalan, illa ayeje mali halali ndio mujitu takondoko takhtaqabalu amali yayo ifanyiriza. Qala ta'ala mujitu adire faman ka suratul kahfi faman kana yarju liqaa rabbih, muje muntu takuwa nakhtarajo nakhsulo kondoka kudirkamana na moje hadiri hali mujitu uko radhi naye, falyamal amalan saliha, nafanye amali njema sura hadire, wala yushrik biibadati rabbihi ahada, wala simshirke muntu katika ibada iyo yaye nafanyo, inawenda sadaka, inawenda sala, inawenda somo, simshirke na muntu, fanya kumera radhi za mujitu, sondoke kwawe na kizinadisha jisa wantu kupata khusifa siku ya kiyama takabilo tuna thawabu tashkhadara wechimera sifa sifila apa tuna chintu thawabuzo enamera ka awaji wantu awechimero kawo sulo muntu fanya hadithi na kijibarsha ikhlasi fanya ka ajili ya mujitu. Wa inna Allaha, na kuhada na mujitu subhanahu wa ta'ala, lamma khalaqa liibadihi ma fi al-ardi jami'an, mudai unziro ziko karkanti zote mujitu hadire, wa abahahu lahum, mujitu fanyize mubaha zintu zila zote karkanti fanyize mubaha kutumikila, siwa ma harrama alaihim, illa izijizai fanyizo haramu zimo madhara kamuntu kake mujitu akufanyilizi haramu illa ni madhara kako. Chilangale mfano khamri chondoka china hangamiza inyi, hangamiza ongo, muntu towafahamu bigana bigana nanti heshima ya hangamira. Chondoka chija khanziri, khanziri weta maradhi ya skongono izi hureto, maradhi ya joint izi hureto. Na khanziri ni moi katika hayawani hajeri hata huraro na mamaye huraro na mana ashkewe huraro hajeri. Isa sifa mbovu mbovu hizo muntu mali ya haramu jisiyo chirebela yatakondoka takweta wantu kupigana wantu kukahatana zote hizo isma chintu cha haramu cha mujizina mujitu rebele sondoke kufanya zina kasani takpata AIDS takuzaliwa na haramu muhaiwo manawe itakuwa na kudibanoa inakahatanoa zote za mujitu shifanyirize halali kila chintu illa izijini madharaka kitu ondoshere mujitu subhanahu wa ta'ala shifanyirize haramu kichisaidasi kuisha maisha masura hapa duniani na akhira. Mtume sallallahu alaihi wasallam wa inna Allaha amara almu'minina, amurile watu mu'mini walmu'minati banawakeba nao amurila bima amara bihi almursalina, ijeyaye wa amurilo mitume na watu mu'mini jisiyo mujitu subhanahu wa ta'ala wa amurilo. Fasawa bainahum fi alkhitabi, karkaina kuwa na kuwa khutubilo na kuwa amuro fanyize sawasawa biwujubi akli alhalali, kwa hiyo fanyize ni wajibu ni lazima muntu kwaye na kudadharata kuja haramu na kepuka itonge ya haramu itakhingiro marungoni kako siku ya kiyama itakhpishoa marungo ayo mahala ingiro ikorelo itakhpishoa ni haramu. Kakhsani muntu rizqizi andikilila irawe takujo yote duniani andikilila ni ikhtila za haramu. Sana kuhada Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mujitu adile, faqala Allahu ta'ala ya ayuha rusulu, eni mitume ni jam'i ya rasul, eni mitume, mitume wote wanakamurua kulu jani ka jam'i wambiloa kul takabiloa kulu jani min at-tayyibati ay alhalali, katika hizi za halali sura za halali za mujitu fanyizo halali, wa'malu salihan, ondokani fanyani mema, fanyani amali njema sura. Waqala ta'ala Na mujitu tena hadire kwa mtume kwa hada hapa ya ayuha alladhina amanu, katika aina kamuro au kwa hadire ya ayuha rusulu, isa hapa na kamura wantu muumini, ya ayuha alladhina amanu, eni wantu muumini muntu do la ilaha illa Allah aminilo hizo arkanul imani hadire kulu jani mujitu kichamura hadire jani min tayyibati, katika hizi sura za halali ma razaqnakum yasikin ruzukiro menewe na kuruzuka za halali simere riziki za haramu hadi epuka katika Suratul Baqara aya 172. Maana inakuwa inna Allaha amara, inna amra Allahi ta'ala lirusuli, amri ya mujitu kamitume, wa amruhu lilmu'minina, na amriye ka wantu mu'mini wahidun ni moyo awaje amurla kuja halali na awani halali kwa wanakuondoka na kuja an yakulu min at-tayyibati, katika hizi sura za halali tazimo ghishi tazimo shubhi tazimo haramu. Wa amma al-khaba'ith fa innaha haramun, izije mbovu za kubora za dhulmu za khiana ni haramu mujitu fanyizo, na menewe huadhibiwa siku ya kiyama chondoka chifanya khasti. Thumma dhakara isakanda hiyo ni katika kutomora na kutumikila na riziki zo. Isa thumma dhakara ay an-nabii sallallahu alayhi wasallam, an-nabii sallallahu alayhi wasallam dhukurile Mtume sallallahu alayhi wasallam arrajulu dhukurile muntu yutilu safara na fanya ndre maana safarie ni ndre umo horora safarie hadire ash'ath ni mzimawe maana mashungie simeme simeme mishungie aghbar na yanakulawa mzimawe na kuonyesha mavumbi ni mialama ya safari. Hadiri Imamu Nawawi na kuhada ay innahu yutilu safara, nafanya safari ndre na kuorora fi wujuhi taati, tena huyu ni katika andira za taa ka hajjin, kama muntu akendo hija, wa ziyaratin mustahabbatin, mahala ziara za watu wema, ama ziara na kendo kurangala zintu za mujitu subhanahu wa ta'ala katika makhluqati za mujitu, wasilatu rahimin, na kuondoka na safira kuunganisha chizazi, wa ghairi dhalika. Huyu ni safaria aina na ni ndre na ni katika kheri jisiyo bani katika kheri. Hadire yamuddu yadaihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwada muntu kama huyu anakorora mikono ila samai kuzimu, yarfa'uhuma na kiyaondora da'iyan haliya na kulombo na kulombo, mutadhallilan dhulishizo ruhu ye isa muntu chilomba dua chondora mikono ujibowa chondora chidhulisha ruhu ye kamujitu chishikiza ruhu ye ntini hadire chimaliza nanko chiwaye umo katika safari zote hizi ni sababu za dua kujiboa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwada mtu huyu hajiboi, nini sababu ze? Nanko na kwada ya Rabbi ya Rabbi a'tini kadha, nifano enzi Arafati na kula vete nguo nini, lakini safari enda haramu, nguo ze za haramu, pesa za dhulmu, ni za wana yatima. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwada ya Rabbi na kwada ya Rabbi maana impachitu fulani, ya Rabbi srif anni kadha, moja ndibu fulani maana wanondolela dibuye, moja nondolela dibu fulani maradhi fulani. Lakini kwa hada Mtume sallallahu alaihi wasallam huyu hajibowi. Kwa sababu gani? Wa mat'amuhu haramun, hadire chakujache chaye hujo kasbu yake muyini riziki jisauzu na mingililo na kuza hashisha na kuza khanziri na kuza khamri na pesa za dhulmu iziwa na kudanganya na mai na kenda kufanya ghishi na kenda kudirika wantu na kubora na kufanya wa mashrabuhu, pesa hizo na kenda na kuja na kunelela. Wa malbasuhu, na mavaro yake pesa hizo kasbuye mbovu na kenda na kuvala haramu ni haramu. Wa ghudhiya bilharami, ye nanko korsheza ye nanko rishiza karka haramu. Fa anna maana fa kaifa yustajabu lahu, muntu uta kujibowayi maana uyu hajiboi adduau duayeba walamalu na amalieba itakabalowi muntu kama uya. Wa hadhihi chiwaye izi basifatuhu ndizo sifaze mbovu mbovu. Wa hadha haluhu chiwa iyi ndiyo haliye. Fala yustajabu lahu, mtu kama uya hajiboi duaye liithmi mat'amihi, Kasababu yaye na kujua nakupata madhambi, wa mashrabihi yaye na kuno nakupata madhambi. Isa alfawaidu min alhadithi, nini faida ya sichi nakpato ama shpeto katika hadithi kama iya hadire yakandra ni bayanu shuruti duai wa mawani'ihi wa adabihi, inakichibayinira sharti za dua kuondoka khtakabaloa muntu kwa aina kasbata halali na kuja halali na kuna halali wara inakiipuka haramu na tahadhara haramu, na inakichibayinira zintu maadamu chondoka shifanyo huwa dua yenda na kujiboa isawe chona ruhuyo dua yo ntaina kujiboa rudanuma langala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akija dua mujitu ujiba ama khupelekera khuwekera akhira khuwekero ama khupa yawe na sulo ama iwe ko sharri mape na sulo khudirka itakutumilo dua yawe chirombo kutosha kujiboa itakuija ama iko sababu yawe tunakujibilowa ni karka sababu zijibowe dua nayo ni kuwawe na kuja haramu na kuna haramu na kuowera haramu. Wa an yakuna da'i wa minha inakichibarsha an yakuna da'i mwenye kulomba dua tayyibul ma'kali wal mashrabi, kwaye naje chakuja cha halali chisura cha halali chakuna cha halali. Wa alla yad'u bi ma'siyatin, sirombe ma'siya moja mpanguvu fanye zina ha moja mpanguvu mbore moja mpanguvu hizo sirombe azijibowi hadire. Wa bimuhalin, wala sirombe chintu cha muhali moja mina sula tawala inzima inagude ha hizo zote zintu kama hizo ya moja na sula kabila ito yingine kachinume so muhali kamujitu, lakini sirombe zintu kama hizo ya. Wa minha an yakuna hadira alqalbi, na mudawe na kurombo sio na kurombo wa dua misikitini ambo watu na kurombo hata qalbiyo taiko qalbiyo inawe hadhiri kwawe uko mbele za mujitu jalla jalaluhu simeme na kuromba. Dire linnahi an duai maa alghaflati, kwawe ghafilishireba tuko na kuromba Allahumma hadina fi man hadaita amin, tuko bawe wewe ghafilishireba haisulowi hadi. Wa an yuhsina dhannahu bilijabati, kwawe dhannayo nakifanya sura. Mtume sallallahu alaihi wasallam adire ud'u llaha, mnombeni mujitu wa antum muqinuna bilijabati, hali nnayo yaqini kwa itakuondoka takinjiba. Wa minha, na moi katika sababu ya muntu dua zisichiza kujiboa ama kujiboa alla yastajila, sifanye upesi yayo mina kulomba leo tatu mose na kujiboa ba romba tu we romba tu romba tu we inenza kulomba wawe na mnombo soduko wawe na mnombo ni tajiri nakasa mara yingine chintu tachimo kheriyo tana khupa mara yingine kheriyo ni khupaka akhira na khuwekera mujitu jalla jalaluhu. Hadithi hii inamsifa mujitu subhanahu wa ta'ala bitayibi, kwa mujitu ni msura dhatan dhatiye mujitu ni msura, sifatan sifaze ni msura, af'alan stendoze zote mujitu subhanahu wa ta'ala ni msura, si wanaodha na mbovu kwa mujitu takufanyiza chintu chiwovu. Tanzihu llahi an kulli naqsin, mujitu subhanahu wa ta'ala kuwaye epushire na kila upungufu tana upungufu tashkhadara mujitu subhanahu wa ta'ala. Nanko hadithi katika faida ya sichi nakhpato anna min al-a'mali ma yaqbaluhu Allahu, katika amali za zifanyo ziko zimo mujitu istakabala, wa minha ma la yaqbaluhu, na ziko zingine hastakabalowi. Usulwa muntu kudadhala takuja halali chimaliza fanyize amali romba mujitu rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Nabiyullah Ibrahim mudai wa shiru Kaaba yema na maanawe Nabiyullah Ismail wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayti wa Ismailu mudai wa ondosherezo jidari ondoshezo Kaaba ikamilishizo hadini rabbana ewe moja yitu taqabbal minna ishtaqabbali amali hii sura yasifanyizo innaka anta samiul alim. Amali sura haitoshi muntu kuondoka kufanya romba inatakabaloa kasa mujitu adi innama yataqabbalu Allahu minal muttaqina, mujitu hondoka utakabala katika wantu mtiyo mujitu romba mujitu na khutira katika wantu awo chimaliza. Ni inakubayina hadithi kwa mujitu inna Allaha la yaqbalu illa tayyiba, sondoke kuereresha ruhuyo, sondoke kudiba ruhuyo, sondoke kuatira ruhuyo, kufanya amali karia, fanya amali kuonyesha watu, fanya kaamali ka pesa za haramu na kubasha wakati wo na amali hiyo haitakabalowi. Pesa za kubora, pesa za khiana, pesa za dhulmu, Zote hizo nasula kendera hija, nasula kufungila, nasula kutumula sadaka, nasula kwa kila misikiti, nasula zote hastakabalowi sibashe wakati isa tena dadharata za halali, wa anfiqu mimma razaqnakum, ya sitin ruzukilo halalan tayiban tomorani maanaye muntu halalan tayiban, muntu tomore cha halali chisura. Nanko hadithi ina kichibarsha na ina kichonya ta'dhimu sha'ni alhalali, kuwa chintu cha halali ama riziki za halali, nguo za halali, mararo ya halali, mai ya halali ina daraja kulu kamujitu, ni sababu ya kukurubisha kamujitu, ni sababu ya amali kutakabalowa, ni sababu ya dua kujibowa. Wa uluwu qadrihi inda Allah, cha halali halalan tayiban, wekpata shilingi 10 za halali ni bora kuliko kupata 10,000 zina khulindro siku ya kiyama, mbe amali zawe nakudada tofanya astakabalowi chenda oko akhira nanko tuna chintu na kabrini takingia mikono mitupu. Kheri kupata 10 za halali nawe no qanaa kuliko kupata 10,000 ama mijumba 10 ya haramu hayamo radhi za mujitu, yote yatakuwa dakan dakan na kenda mbele za mujitu takuzoa masuali mingi. Ya saba katika faida tashrifu lmuminina, jisangala mujitu sai msharifilo ama washarifilo wantu muumini, haithu amarahum llahu bima amara bihi lmursalina, mitume yao amurila nasi wantu muumini chamurila jisiyo iyo ni sharafu nkulu mujitu sai amurilo mitume na wantu muumini nao wa amurila jisiyo. Na kuhada nanku katika faida ya hadithi hii almat'amu min alharami, nakabilowa izo za kuja zondoshero menewe kasbeto katika ndila haramu, dhulmu, khiana, ghishi, hadi yamnau qubula alamali, ni moi katika sababu hurebo amali kuondoka khtakhabalowa, wa ijabati duai, na dua kuondoka wayo inakhtakhabalowa, amali yo haitakhabalowi na dua yo itakhabalowi. Chidadharate menewe na kichiruzuka riziki yawe andikilila tanguwe ilo duniani atata kuondoko yandishila huzidilowi wala hupungulizowi menewe chisula takhutila baraka takhutililo khadara takhutila baraka takhutosha isa tena sondoke kubora kufanya haramu, kufanya khiana, kufanya dhulmu. Riziki ni za halali ziko na za haramu, sondoke khtia roho katika haramu mimbani kako khtia haramu ni sababu ya dua sijaza kujiboa, ni sababu menewe siku ya kiyama kuondoka kupishoa, ni sababu dhulmu hiyo takambilwa mrudie menewe nawe tuna chintu siku ya kiyama takhkulo amalizo sura sura takhpoa uje muntu wawe mdhulmilo. Chimtie mujitu subhanahu wa ta'ala, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Hadithi hizi shichondoka shitumikila katika maisha yetu chakuliwa na duniani na akhira. Hii ni hadithi ya 10 insha Allah. Nawe kuondoka kupata thawabu, ondoka komeza wengine. Mtume sallallahu alaihi wasallam de komezani komezani wechoondoka chimanfaatila hii insha Allah taala. Ni hadithi sio kodhi za hizi, ni kodhi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kodhi za mujitu chiwaweza kumanfaishizi insha Allah komeza wengine, waeleze iko channel ya dini waingira nani patani faida wanawo ahliyo jiraniyo Islam mata Muhammadi mujitu wote witu nashtakabala na simi na wazelewa na ahlia na kila Islamu mujitu achandika ya mezani ya hasanati yitu insha Allah taala inawe ni amali ifanyiza khalisan liwajhi llahi inakumerwa radhi za mujitu subhanahu wa taala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.